KVZ! KVZ!
Mchezo kama tulivyoona ulikuwa mgumu na ulikuwa mchezo wenye power, energy, vitu vingi ambavyo vimo kwenye hii mechi. Na nimesema kabla ya mchezo, nafikiri hii mechi itakuwa ngumu. Chipukizi wako vizuri, wako kwenye mchezo, lakini na sisi tumejiandaa vizuri. Of course tumefungwa goli kipindi cha kwanza kwenye dakika 45. Ni makosa ya defender wetu, alifanya makosa ya kutobalance timu wakati timu inashambulia upande wa kushoto, beki wetu wa kulia bado alikuwa mbali. Kwa kosa hilo ndio limetuharimu, lakini nafikiri kipindi cha pili tumekuja tumefanya sabu, tukaja tukaweza kusawazisha hilo goli. Lakini pamoja na changamoto nyingine, nasema tena Chipukizi timu nzuri. Na sisi tumejiandaa mechi vizuri. Nafikiri mechi ilikuwa nzuri, sio mbaya. Bado nafikiri hakuna mtu asijue kwamba timu yetu kwanza defense line mpaka katikati tuko vizuri, lakini bado tuna midfield wetu wa kumalizia na ndio wachezaji wengi ambao wapo kwenye timu kwa sasa. Kwa eneo hilo sina shaka litakaa sawa tu baadaye, isipokuwa wale wenzetu ambao nafikiri watawasili kesho, nafikiri watakuja kuiboost timu vizuri tu, sina wasiwasi. Ni sababu kwa sababu hatuna choice ya kufanya sabu. Unajua kwenye mpira una nafasi tano za kufanya marekebisho timu. Sasa kama una limitation ya hiyo kufanya kwenye eneo hasa la ushambuliaji inakuwa tatizo. Na nafikiri leo umeona tumejaribu kuingiza wachezaji tukabakisha sabu yetu ya juu ya mwisho na tumemuingiza yule, tumefanya sabu, ameingia na power, ameingia na energy, tumeweza kusawazisha lile goli. Tuko vizuri. Nafikiri mechi ya Junguni tutakuwa tumetimia, tutakuwa full house ukiacha wachezaji wetu ambao wako timu ya taifa wale wawili, lakini hatuna shaka tutakuwa vizuri zaidi.
KVZ! KVZ!